Ya Jumapili tuna mechi mjini Ruangwa katika mechi yetu ya FA. Kuna habari ambazo tayari zimeshaenea za kutosha kwamba mechi ile viongozi wa Yanga wamekwisha iuza na wameiuza kwa thamani ya milioni 50. Kifupi, mimi ni mmojawapo kati ya wale viongozi. Unaposema viongozi ni kwamba umetaja viongozi wote, maana viongozi wenyewe tupo wanne tu. Kwa hiyo kusema viongozi wamekaa, wamepanga, wameuza mechi, wanakwenda kukamilisha ratiba, si kweli. Kwa sababu swala hili pia niwe mkweli ni kwamba limemfikia mwalimu na mwalimu linamuuma kwamba anaona anapoteza nguvu nyingi, lakini kule anaenda kuambua patupu. Tuna nia ya kwenda kucheza mechi na tuna nia ya kurudi na ushindi wa FA. Hatuna nia ya kwenda kule kufanya kwamba kutoa zawadi ya magoli. Nia hiyo hatuna. Na kama kiongozi yoyote anajua kwamba kuna kiongozi fulani amefanya jambo hilo, nafasi ipo na vyombo vya sheria vinaweza kufuata vikachukua hatua yake ya kimsingi. Lakini hii swala la kukaa likazungumziwa, wakajazwa maneno wanachama na wenyewe wakajiaminisha, na hatimaye vinatembea sana katika mitandao ya kijamii kwamba mechi imeuzwa. Swala hili halina ukweli ndani yake. Mimi binafsi nakanusha, nasema kwamba halina ukweli ndani yake. Jumapili tunakwenda kucheza mechi mjini Ruangwa, lakini tuna shida ya kwenda kuwafunga na kurudi na kuna ushindi wetu wa FA. Kama kutakuwa kuna lingine zaidi, litakuwa ni miongoni labda ya hao wanayekwenda kwa ajili ya kuchafua. Lingine ndugu zangu, katika masuala yetu mazima ya mchakato wa kuendea kwenye swala letu la uchaguzi ambalo wengine wanasema linakuwa lina sintofahamu. Swala lile halina sintofahamu, bali ni taratibu, na mnavyoona ratiba zetu jinsi zilivyokwenda zimejipanga, yani leo tunacheza, baada ya siku mbili tunacheza. Kwa hiyo hata ile kukaa na kupanga zile ratiba na taratibu za uchaguzi zinakuwa ni ngumu. Lakini yote kwa yote, awali ya yote, Yanga pamoja na kushirikiana na Federation tayari tulikwisha kupata majina baada ya yale kupeleka majina yetu ya mwanzo na Federation kuona yalipoteza sifa ya kuwa miongoni mwa kamati ya uchaguzi. Hivyo basi klabu ya Yanga iliunda kamati nyingine ya uchaguzi ambayo baadaye ndio itashirikiana na wenzetu kwa ajili ya kufanya mchakato mzima wa uchaguzi, na nina imani mchakato huo utakuwa umesimamiwa na wanayanga katika klabu yetu ya Yanga na utakwenda vizuri kwa utaratibu utakaohitajika. Kamati hiyo ya uchaguzi itakuwa ina watu wanne ambayo itaongozwa na Mheshimiwa Venance Mwamoto, mbunge, na katibu wake atakuwa ni Mheshimiwa Seif Gulamali, mbunge, na mwingine atakuwa ni Mheshimiwa Kitandula, mbunge, na atakuwepo Bwana Saidi Mtanda, DC kutoka Nkasi. Hao ndio watakao kuwa wanachama wa klabu ya Yanga watakao kuwa wakiendesha zoezi zima la uchaguzi katika klabu yetu.